Haleluya. Mungu anaenda kunena ndani ya mchungaji wake. Unajua mchungaji wa Bwana yeye haneni vile ulimwengu unanena. Haleluya. Yeye haneni vile ulimwengu unanena, au haneni vile ulimwengu unataka. Ananena vile Mungu anataka. Mtu akupenda kupendeza ulimwengu hafai chochote hii dunia hii, wala hatafaa mtu. Ndio jana nikawaambia hii Kenya, katika nchi zote za ulimwengu, Kenya peke yake ndio ilibahatika kuwa na mtu wa Mungu. Wewe unaona majirani zetu wanalia, watu hawajui waende wapi, damu ni kumwagika kila saa, na Kenya imetulia tu. Ni kama upepo wa vuli, mara kawingu kametoka hapa, mara kametoka hapa, mara unasikia zi, kumbe kuna mtu ambaye Mungu anamsikia. Mama yetu mwanzilishi huyu. Bwana asifiwe sana. Basi tai huzunguka kule juu, lakini wakaona mahali mnyama ameanguka, wote wanaenda hapo. Ndio unaona wote wametua hapa, maana kuna chakula hapa kinachowatosheleza mili yao na roho yao pia. Je, mko tayari kupokea chakula hicho? Haleluya. Nilifanya hivyo kutafuta hii afya, nikajaribu mara nyingine tena. Siku hiyo nilifikiri nitakufa, na nikaacha wizi bila kuungama dhambi. Nikatubu mimi mwenyewe. Haleluya. Nikatubu mimi mwenyewe. Na nikajaribu sana njia ya kutafuta afya. Unajua, nilikuwa kisha nikafika mahali nikasimama. Nikaona huyu alikuwa mdogo amenipita. Huyu alikuwa mdogo wangu amenipita. Huyu alikuwa mdogo wangu amenipita. Mimi nikasema nina nini? Nikaangalia huyu alikuwa mdogo amenipita. Basi nikaanza kuweka ndevu hii. Maana shetani aliniambia sasa watu watakuita wewe mtoto, nami nataka kuitwa mzee. Kwa hivyo nikaweka ndevu hii. Kawa sinyoi tena. Nikakaa nayo tu, naichana, naichana, naichana. Ukiniona ni kama kazee, na vile ambavyo nimekonda vinafanana na kale kadevu, kama kabeberu kambuzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua nilikuwa sikui kwa nini? Kuna mzee mmoja alikuwa wa kutahiri watoto. Sasa alikuwa mfupi. Basi mimi sikujua, kila nilikuwa nikimwona huyu mzee, mimi nafanya hesabu. Wakati alikuwa na miaka 8 alikuwa wapi? Wakati alikuwa na miaka 20 alikuwa wapi? Wakati alikuwa na 28 alikuwa wapi? Mpaka akiwa 30 alikuwa wapi? Naona hizo vipande ni vifupi mno. Kila nikimwona anafanya hesabu. Kila nikimwona anafanya hesabu. Kila nikimwona anafanya hesabu. Mimi sikujua natoa makosa Mungu. Haleluya. Nikaja nikafika mahali nikasimama. Nikaona mimi ni mtu wa pekee nyumbani. Haleluya. Lakini nilipokuja kuokoka nikasikiza mafundisho, nikajua maneno niliyokuwa nayo kinyume cha Mungu. Mimi sikuwa upande wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa upande wa shetani kutoa makosa kazi za Mungu. Kazi za Mungu.